يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان
Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu, Allah ambaye hakikatan ndani ya kitabu chake ametueleza tukizishukuru neema zake na yeye atatufanya nini? Atatuzidishia. Kwa hiyo tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ewe mpendwa mtazamaji wa Faidika na Mawaidha popote pale ulipo duniani, hakikatan katika kipaumbele chetu ni Qur'ani, watoto waisome Qur'ani, na katika njia ambazo tunazozitumia kuwahamasisha watoto waisome Qur'ani ni kutembelea madarisi kama hii leo tarehe 13 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2025 tulipotembelea madrasa hii, Madrasatul Marmur hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kutoa hamasa kwa watoto wakipende kitabu cha Mwenyezi Mungu, waisome Qur'ani.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن
Wangapi wanaipenda Qur'ani? Takbir! Naam, katika kuhamasisha hakikatan tutatoa hamasa kwa watoto kwa ambao watakaosoma watafanya vizuri katika yale ambayo tuliyoyaandaa.
حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان،
Sallam amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, naha amekataza yashrabu kunywa bishimali kwa kutumia mkono wa kushoto.
عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان.
Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Anas bin Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala utlubu al-ilma walau bis-Sin. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, tafuteni elimu hata kama ni China.
Allah alayhi wasallam.
القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Abu Ubaida qala balaghani an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annahu qala ar-riya'u yuhbitu al-amal kama yuhbituhu shirk. Abu Ubaida amesema nimearifiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, ria inaharibu thawabu za vitendo kama vile unavyoharibu ushirikina.
من حملة القرآن.
Kabisa. Hadithi inafunza nini? Tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa?
في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن.
Takbir. Takbir.
أصواتهم مسرى من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ميدان،
Ni katika ziara yetu katika kuhamasisha watoto kusoma kitabu chake yeye Allahu jalla jalalu hapa katika jiji la Dar es Salaam, na leo walillahi alhamdu, kwa baraka zake yeye Mwenyezi Mungu tuko hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kuhamasisha watoto wakisoma kitabu chake yeye Allahu jalla jalalu, kwani hakikatan watoto kama tunavyosema ni taifa la kesho. Basi huu ndio umma muhimu wa watoto ambao utakaousimamia Uislamu kwa siku zijazo. Allah mtukufu awahifadhi watoto wote duniani na awajalie kuwa ni watoto wema wenye kukitetea kitabu chake yeye Allahu jalla jalalu. Kwa hakikatan tunapofika katika madarisi mbalimbali tunawaangalia wale watoto ambao ni aitam kwa ajili ya kuwatimizia waweze kukisoma kitabu chake yeye Allahu jalla jalalu vizuri kabisa bila changamoto aina yoyote ile. Kwanza kabisa walillahi alhamdu, watoto hawa tutawapa pesa kwa ajili ya vitabu ambavyo vinavyohitajika hapa madrasa.
كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى
Wabariki na wafurahishe kama vile ambavyo mlivyowafurahisha watoto hawa, na Mwenyezi Mungu akufungulieni milango ya khair na baraka. Dua iliyokuwa bora ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watoto hawa wamefurahi, basi Allah mtukufu awajalie iwe ni saada kwenu nyie duniani na kesho akhira. Jijini Dar es Salaam, amana hii kwa watoto hawa aitam sita tumeitimiza kwa ajili ya kununua vitabu ambavyo vinavyohitajika hapa madrasa, kununua vitu ambavyo vitawezesha kufurahi na kusoma bila changamoto aina yote ile.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tarehe 13 mwezi wa 4, faidika na mawaidha aliyotutembelea. Hakika hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Kama mlivyowezesha kusoma Qur'ani vizuri, naomba Mwenyezi Mungu akupangeni kwa nuru ya Qur'ani, akufurahisheni kama alitufurahisha, awabariki nyote kwa kufanyia mazingira ya kusoma kwa rahisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.